Inna duaa salihin min ibnika, hakika ya dua njema kutoka kwa mtoto wako wewe mzazi wewe, hakika ya dua njema ambayo mtoto wako ataamua kukaa akakuombea mtoto yule mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, turfa'u bihi darajatuk, zinainuliwa kwa kupitia dua njema ile daraja zako. Wakati mtoto amekaa anakuombea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakati anakuombea mtoto yule, daraja zako mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala zinainuka zaidi, kama jaa fil hadithi sahih, kama ilivyokuja kwenye hadithi ambayo ni sahihi, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala, hakika ya mtume wa Allah rehma na amani zimshukia amesema, inna ar-rajula, hakika ya mtu, la turfa'u darajatuhu fil janna, hakika zitainuliwa daraja zake kwenye pepo. Fayaqulu, ataanza kusema mtu huyo, anna li hadha, limetokea wapi lote hili la kuinuliwa mimi daraja zangu nikiwa peponi? Fayuqalu, ataambiwa mtu huyo, bistighfari waladika lak, hii ni kwa ajili ya ile dua ambayo kwamba anayokuombea mtoto wako kwa ajili yako. Lakini leo mtoto huyo atajua vipi? Atajua ni jinsi gani ya kumuombea mzazi wake au wazazi wake dua ambayo kwamba iliyokuwa njema pindi wanapokufa wainuliwe daraja zao mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa wazazi wenyewe watoto hatunao shime wala hamu ya kwenda kumjua Mtume sallallahu alayhi wasallam na kumjua Allah jalla fi ula katika madrasa. Leo watoto wanaachwa kiholela majumbani. Watoto leo wanaachwa hawasomi madrasa, madrasa ambayo wanafundishwa mtume wao ni nani na amefanya nini na amekuja kwa ajili gani na Allah kwa nini kawaleta, anataka nini Allah subhanahu wa ta'ala, na watapata nini baada ya kumjua Allah jalla fi ula. Ikiwa wazazi wenyewe hatujukumiki, ikiwa wazazi wenyewe leo hatusimami imara na kidete kuwasimamia watoto wetu kuisoma dini yao, vipi mtoto wako utakufa aje akae akuombee dua wakati mtoto haujui mlango wa madrasa? Kwa hiyo wapenzi katika imani, hii ni faida kwa yule mzazi ambaye atakuwa ni mwenye kuwajibika kuipeleka familia yake na maanisha watoto wake kwa ajili ya kuisoma dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hadithi hii wapenzi katika imani imepokelewa na Ibn Majah, utakwenda kwenye mujalledi wake wa pili ukurasa 1207. Imamu al-Baihaqi kaipokea hadithi hii kwenye mujalledi wake wa 7, utaipata kwa nambari 233. Na ameisahihisha Sheikh Albani hadithi hii kwenye kitabu chake Asilsilati Sahiha, utaipata kwenye mujalledi wa 4 nambari ya hadithi ikiwa ni 129. Waqala al-allamatu Sindiyu, na amesema mwanachuoni aitwaye As-Sindiyu fi sharhi Sunan Ibn Majah, katika kitabu Sharhi Sunan Ibn Majah, fayambaghi lilwaladi, inampasa huyo ambaye ni mtoto, an yastaghfira lilwalidaini, awaombee msamaha wazazi wake wawili. Huyu mtoto ambaye mimi nikiwepo, na maanisha sisi watoto tunatakiwa tuwaombee dua njema wazazi wetu wawili. Kuwaombea dua ni vipi wazazi wawili? Biqaulihi, kwa neno lake hili, rabbi ghfirli, Mola wangu mlezi nisamehe mimi. Kwanza unaanza kujiombea msamaha wewe mwenyewe mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mola wangu mlezi nisamehe mimi, waliwalidayya, na uwasamehe wazazi wangu wawili. Rabbi irhamhuma, Mola wangu mlezi warehemu wazazi wangu wawili, wahurumie wazazi wangu wawili, kama rabbayani saghira, kama walivyonilea mimi nikiwa mdogo. Haya ni maneno ambayo tunatakiwa mara kwa mara yanakariri kwenye ndimi zetu, ni miongoni mwa kuwafanyia wema wazazi wetu wawili. Barakallahu li wa lakum bilqurani alazim.
Wanafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikri al-hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.